Kabla sijaanza nimtambulishe niongozana naye. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Yusufu Yeremia Mwaigaga. Amen. Kwa wasikilizaji wetu wa Tunduma NLC FM, tunapatikana pia kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Tunduma, ambayo ni Ebeneza TV.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Okay. Amen.
Unaweza kutupata kule kwa kuandika Ebeneza TV.
Okay.
Usisahau kusubscribe, kulike na comment pia.
Okay.
Amen.
Amen. Basi kuna siku ambayo labda utakuwa umesafiri baba atahudumu hapa.
Amen.
Sawa, tunashukuru sana mtumishi wa Mungu kwa kutujuza huko kwamba mnapatikana huko YouTube.
Amen. Amen.
Amen. Asante.
Amen.
Amen. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, asante kwa ajili ya saa hii Bwana, kwa jinsi ambavyo uko pamoja nasi. Baba, tunalibariki jina lako na kulitukuza. Asante mtakatifu kwa ajili ya ukuu wako. Asante mwaminifu kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Na kuhitaji Roho Mtakatifu we pamoja nasi. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Hatuna mwingine Bwana aliye kama wewe. Bwana wa majeshi mtakatifu, tunakuinulia utukufu, tunakuinulia sifa na matukuzo. Pokea Baba yangu wa mbinguni kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako Yesu. Tutawale Jehova, tutawale mwaminifu, kupitia jina la Yesu lipitalo majina yote. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu ambaye anifahamu, naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mimi ni mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Karibu kwa ajili ya kujifunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kichwa cha somo ni fungu la kumi au zaka na malimbuko na uzao na kazi yake kibibilia. Fungu la kumi au zaka na malimbuko na kazi yake kibibilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Si jambo jepesi kwa jinsi ambavyo unahitaji kuona, ambavyo unafahamu juu ya jinsi ya fungu la kumi, lakini pia na malimbuko kazi zake. Kati ya kitu ambacho kinaweza kikakuleta kwenye uweza, kati ya kitu ambacho kinaweza kikakuleta kwenye kile ambacho Mungu anatamani kwako wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lakini pia mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, ni habari ya malimbuko au fungu la kumi au zaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunahitaji kujua hivyo vitu, namna ambavyo unahitaji kuenenda, lakini pia ukienda namna ambavyo huwezi kutimiza kile ambacho Mungu ameagiza, ni kwamba shida inakuwa kwako, kwa sababu ndani ya fungu la kumi lina matokeo yake, lakini ndani ya malimbuko ina matokeo yake. Kwa hiyo lazima ufahamu hivi vitu na namna ambavyo unahitaji kujua. Neno la Mungu Mithali 3 ule mstari wa 9. Mithali 3 ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, muheshimu Bwana kwa malimbuko yako, muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Ndiyo kwa jinsi ambavyo Biblia inavyojieleza kupitia neno lake juu ya habari ya mheshimu Bwana kwa mali yako na malimbuko yako. Unaweza ukaona ni kitu kama cha kawaida, lakini ni kitu ambacho kimebeba matokeo ya watu wengi. Ni kitu ambacho kimebeba kwenye mafanikio, ni kitu ambacho kimebeba kwenye matokeo ya kutokufanikiwa. Kwa hiyo neno la Mungu linavyoeleza kwamba mheshimu Bwana kwa mali yako na malimbuko yako, Maana yake nini juu ya habari hiyo ambayo inasisitiza kwa jinsi ya neno? Ni kwamba usipotoa malimbuko, kazi yake ya malimbuko, kwa sababu inategemea kile unachokitolea malimbuko, ni kwamba ndani yake ni kwamba Mungu anaingia saa hiyo kubadili kwenye matokeo ya kile ambacho umekitolea, labda kilikuwa kinamilikiwa na kitu kingine. Kwa hiyo ndani ya malimbuko imebeba ulinzi. Ndani ya malimbuko imebeba namna ambavyo Mungu anaingilia kati kile kitu ambacho saa nyingine wewe kilikuwa kinamilikiwa na miungu au kinamilikiwa na kitu kingine. Kwa hiyo ukitoa malimbuko, ndio maana nasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko yako. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako inakuletea matokeo ya kile ambacho kinaweza kukufanya uweze kutembea kwa ulinzi wa Mungu sawa sawa na jinsi ambavyo neno la Mungu linathibitika. Kwa hiyo lazima ujue wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Lakini usipojua lazima kitakusumbua hichi kitu, kwa sababu kinaonekana kama ni kitu cha kawaida, lakini ni kitu ambacho kiko mbali sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu ninapigiwa simu watu kutoka Njombe, ninapigiwa simu watu kutoka Zambia, ninapigiwa simu watu kutoka sehemu mbalimbali kwa jinsi ambavyo Tunduma FM inawafikia. Na kwa jinsi hii utanielewa kwa upana zaidi kwa jinsi ambavyo navyotaka kukuelekeza. Ile kwamba unakuta mwingine amekaa, wanasema lazima kuna vitu lazima ukapeleke kwa chifu. Kwa nini? Kwa sababu wanasema vitu vile vya kwanza lazima ukapeleke kwa mwene. Kwa hiyo ni matokeo ya kile ambacho mwene anahitaji kumiliki eneo lile. Kwa hiyo akichukua vile vitu vya kwanza, kwa sababu anaenda kuvipeleka kwenye miungu. Kwa hiyo akivipeleka kwenye miungu, kwa maana hiyo mtaishi chini ya utumwa wa miungu. Maana vitu vyote mwene amesema kabla hujala unahitaji kuja kupeleka hivyo vitu. Kwa hiyo ni kwamba ni hiyo kwa mwene, ina maana ni kopi ya kitu ambacho kipo kwa Mungu ambacho kinaitwa malimbuko. Kwa hiyo asiyeleta, unagundua mwene anajisikia vibaya, uchifu anajisikia vibaya kwa jinsi ambavyo anaona ni kama hajatendewa haki. Na saa nyingine mwingine ni Mkristo lakini anaenda naye kutoa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake unakuwa unajiunganisha na miungu, kwa sababu ni photocopy ya malimbuko ambayo ni halisia ya Mungu anayotuagiza kwenye neno. Kwa hiyo anavyosema mheshimu Bwana kwa malimbuko yako, ni kwamba ndani yake imebeba kitu ambacho kinaingiza ulinzi wa Mungu. Unamkabidhi Mungu kile ambacho unachokitolea malimbuko, kwa sababu tutashuka chini, utacheki jinsi ambavyo utakupanulia zaidi kwa jinsi ambavyo unahitaji kufahamu maana yake nini juu ya malimbuko. Na ndiyo maana unakuta kama ni kijiji kizima, ina maana ni kwamba mtakuwa wote mnaendana. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya hicho kijiji, ndani ya sehemu hiyo mliopo, ni kwamba anayemiliki ni mwene. Kwa hiyo malimbuko yale ameenda kutoa kwenye mizimu, ameenda kutoa kwenye miungu mingine. Kwa hiyo ndani yake unajishangaa kuna watu wanaishi kwenye mifumo ambayo mwene anapewa heshima kuliko Mungu. Mwene anapewa heshima kuliko watumishi. Kitu ambacho kilichokosekana ni kwamba ni habari ya malimbuko. Kwa hiyo malimbuko yana namna ambavyo unahitaji kufahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaweza nikanunua shamba, alafu lile shamba lazima nilitolee malimbuko. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya lile shamba ni kwamba tena nikilima, ina maana nitalitolea malimbuko. Kwa nini? Kwa sababu ni kubadilisha Mazingira ya kile ambacho miungu ilikuwa inatawala lile shamba. Kwa hiyo ninabadilisha, na maana linaingia kwenye mfumo wa Mungu. Kwa hiyo nikitoa malimbuko ni kwamba nimelitolea shamba, ni kwamba ndani yake ina maana Mungu anaingiza walinzi ambao ni malaika, wanaingia walinzi kulinda saa hiyo, kwa sababu anakuwa amekabidhiwa. Mwingine anasema, mtumishi, hiyo mbona inaweza ikawa shida sana. Iko hivi, umewahi fikiri kwamba ndani yako ni kwamba mtu anamiliki, na si kwamba anayemiliki kama ni miungu, na maana inamiliki kihalali. Na ndiyo maana kwenye ukombozi ambako inatakiwa ikombolewe, lazima uombe toba ili kwamba uweze kurudisha kwenye hali ya kawaida, kwenye hali ya mfumo ambao unabadilisha situation ama unabadilisha gia. Kama ni kwenye gari, ni kama unabadilisha gia, kwamba badala ya kutembelea mbili nataka nitembelee nne. Kwa hiyo mbili ni miungu na miliki, kwa hiyo nataka nibadilishe. Kwa hiyo haibadiliki hivi hivi mpaka ubadilishe kwa sadaka. Kwa hiyo kwa sababu wao wanatoa sadaka, kwa hiyo na wewe lazima utoe sadaka ili kufisha ile sadaka yao, lakini Mungu aingie kazini saa hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi kuna watu wengine wanateseka na nyumba walizohamia. Iwe umehamia nyumba yako umenunua, iwe umejenga, lakini umewahi fikiri kinachotawala hapo ni nini? Unakuta mwingine halali kwenye nyumba, mwingine halali kwenye duka, hakuna mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu inategemea anayemiliki kwenye eneo hilo au kwenye ardhi hiyo ni nani. Kwa hiyo ndani ya ile ardhi, ndani ya ile nyumba inahitaji ukombozi ambao jina lake linaitwa malimbuko. Kwa hiyo ukishafanya kutoa malimbuko, ina maana inakupa matokeo ya kile ambacho unakusudiwa kwenda nacho, ili kiwe kwenye mfumo ambao ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka 22 ule mstari wa 29. Kutoka 22 ule mstari wa 29. Neno la Mungu linasema, usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na ya vinywaji vyako vyote, mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefikiri ujumbe uliobebwa hapa kwenye Kutoka 22 ule mstari wa 29 linasema usikawie kuleta malimbuko. Kwa hiyo ukikawia, ina maana miungu ni rahisi kwanza kumiliki, kwa sababu tayari, na maana kama hujatoa malimbuko ni kwamba ndani yake ni kwamba kinachomiliki ina maana ni miungu inamiliki, au ni kitu kingine kinamiliki, au ni mfumo mwingine unaomiliki. Ndiyo maana neno linasema usikawie kutoa malimbuko tena ya matunda yako, ina maana ya kile ambacho ulichokivuna au kile ambacho kiko ndani ya shamba lako. Alafu tena inasema na vinywaji vyako vyote, na tena inasema na mzaliwa wa kwanza katika wanao. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza ni kwamba ndani yake lazima umtolee malimbuko, kwa sababu mzaliwa wa kwanza akiharibika, uwe na uhakika na wanaofuata usalama haupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida haipo sehemu nyingine, shida iko ni kwenye malimbuko, kwa sababu Mungu anawahitaji wazaliwa wa kwanza, kwa sababu naye shetani anawahitaji wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho kina vita duniani ni mzaliwa wa kwanza, kwa sababu mzaliwa wa kwanza ndiye anayetengeneza njia ya wengine. Kwa hiyo kama mzaliwa wa kwanza anatengeneza njia ya wengine, kwa maana hii unahitaji kumtolea malimbuko.
Kwa hiyo kama huwezi kutoa malimbuko, ndiyo maana unakuta mzaliwa wa kwanza ni kama mazingira yake hayajakaa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu anahitaji kumkabidhi kwa Mungu. Ukimtolea malimbuko ni kwamba ndani yako unamkabidhi kwa Mungu. Kwa hiyo wengine watakuwa nafuata kwa jinsi ambavyo wanahitaji kufuata vile ambavyo mzaliwa wa kwanza alivyo. Lakini mzaliwa wa kwanza, miungu ikimiliki mzaliwa wa kwanza, uwe na uhakika hawa kwenye kuponea ni asilimia ndogo sana ambayo wanaweza kupona. Tunaweza tukasema ni asilimia 95. Kwa sababu mzaliwa wa kwanza ndiye aliyebeba matukio, ndiye aliyebeba matokeo, ndiye aliyebeba mafanikio, ndiye aliyebeba kufeli. Kwa hiyo asipotolewa huyo mzaliwa wa kwanza, asipotolewa fungu la, asipotolewa malimbuko, ni kwamba ndani yako ina maana vitu haviwezi kwenda, kwa sababu matokeo ya mzaliwa wa kwanza ndiyo ambayo shetani anang'ang'ana ili apandikize cha kwake. Ndiyo maana unakuta wazaliwa wa kwanza wengi unakuta hawaeleweki, wanasema huyu haeleweki, huyu haeleweki. Kwa nini? Kwa sababu vita ya mzaliwa wa kwanza ni kubwa sana. Vita ya mzaliwa wa kwanza ni kubwa kwa sababu inategemea namna ambavyo ilivyo, lakini vita yake ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wanasema huyu unakuta mdogo wake ndo anamshinda, mdogo wake ndo ana akili, mdogo. Hapana, kwa sababu mzaliwa wa kwanza ana matokeo ambayo anahitaji kupasi sehemu moja, na ndiyo maana yeye vitu vingi vinamwandama, na ndiyo maana mzaliwa wa kwanza hata sipokuwa na hela au hata kama wadogo zake wana hela, watamdai kaka yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ndani yake yeye ana vita, ana vita na anatawale ndani yake, ili mlango ndipo funguliwe kwa wengine. Kwa hiyo inategemea, na ndio maana mmoja akizaa nje ambaye ni mzaliwa wa kwanza, unagundua na mwingine naye anazaa bila utaratibu. Kwa nini? Kwa sababu ni vita ya mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nilikuwa napita kwenye hayo mazingira ambayo unahitaji kujua namna ambavyo malimbuko yalivyo. Kwa hiyo kazi ya malimbuko ni ulinzi. Kwa hiyo ndani ya ulinzi inategemea malimbuko ukatoe kwenye madhabahu, ukatoe mahali unaposali, ukatoe mahali unapoabudu, ukatoe mahali kwa kuhani, ukatoe mahali ambapo Mungu anakuambia nenda kapeleke.
Amen. Amen.
Kwa sababu malimbuko ina matokeo ambayo yanakuletea matokeo mazuri au matokeo kama hujatoa lazima yakuletee matokeo mabaya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tusome Mwanzo 24 ule mstari wa 14. Mwanzo 24 ule mstari wa 14. Habari ya zaka. Neno la Mungu linasema, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi kwa jinsi ambavyo unahitaji kujua fungu la 10 jinsi lilivyo. Fungu la 10 kazi yake ni kuona namna ambavyo ulivyo na namna ambavyo linahitaji kukupanua zaidi. Kwa hiyo kama ukiona kuna mtu kila siku anauza biashara ile ile au analima shamba lile lile, uwe na uhakika huyo mtu amefeli ni kwenye fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani fungu la 10 ni kwamba kazi yake ni kuona likikupa matokeo ya kukufikirisha ili uweze kufikiri zaidi ya kile ulichofanya. Kama una duka moja ili kufikirishe duka lingine, ndo fungu la 10. Kama una kampuni hauna sehemu moja kufungua maeneo mengine, ni kwamba inakupa matokeo ya kufungua mabranch ya makampuni ili iweze kuendelea. Lakini kama huwezi kutoa fungu la 10, ni kwamba ndani yako unakosa vitu ambavyo vinahitaji kufikiri zaidi kuliko maarifa ulionayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo chochote unachotaka kuongezeka kwako inategemea kutoa fungu la kumi. Kwa hiyo kama huwezi kutoa fungu la kumi, ni kwamba ndani yako ni kwamba kuna vitu havitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama havitaenda, utajishangaa ndani yako huwezi kuendelea, kwa sababu inategemea fungu la kumi.
Amen.
Ukiona kila siku mtu anauza maji, kila siku anauza maji, au kila siku anauza kile kile kitu, alafu akimletea hata matokeo mazuri, lakini anauza kile kile, ina maana uwe na uhakika ni kwamba ndani yake hatoi fungu la kumi au hatoi zaka, kwa sababu zaka inakupa kufikirisha. Na ndio maana Ibrahim akasema ahimidiwe Mungu ambaye aliyewapa maadui zake akashinda vita, na alivyotoka kushinda vita akaamua akaenda kutoa fungu la kumi kwa kuhani, akaenda kutoa fungu la kumi. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya fungu la kumi inakupa matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata. Lakini kama hutoi fungu la kumi, uwe na uhakika, kama ni mfanyakazi uwe na uhakika, ina maana hakuna kitakachoendelea zaidi ya kufikiri pale unapofanyia kazi. Kama wewe ni mfanyabiashara, ni kwamba mawazo yako yatakuwa yale yale ya 2020, yatakuwa ni mawazo yale yale na 2025. Shida iko kwenye fungu la kumi au zaka. Kwa hiyo zaka ina kitu ambacho kinahitaji kuongezeka. Unahitaji kuongezeka. Kwa nini? Kwa sababu inakupa kukufikirisha zaidi. Kwa hiyo kama huwezi kujifikirisha zaidi, ni kwamba shida yake ni kwenye fungu la kumi. Kumbuka, ulinzi uko kwenye malimbuko, lakini zaka iko kwenye kukufikirisha zaidi ya kile ulicho nacho, ni fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukisoma Malaki 3 ule mstari wa 10, Malaki 3 ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo neno linatuthibitishia kwenye Malaki 3 ule mstari wa 10 inasema leteni zaka kamili. Mwingine anataka tu aseme nimeleta zaka, lakini kwamba zaka Mungu anayotaka, na ndiyo maana akikupa 19,500 ni kwamba ndani yake ulete 1,950. Zaka haitakiwi kuongeza, zaka haitakiwi kupunguza. Kwa hiyo ukipunguza ni kwamba ndani yako kuna shida. Ukiongeza ndani yako inakuwa ni shukrani. Ukipunguza ndani yako inakuwa ni shukrani. Ni maana umetoa ni sadaka nyingine ambayo sio zaka. Kwa hiyo zaka unahitaji kutoa zaka kamili. Kama inasema zaka kamili, usijaribu kwamba kuona ni kwamba unatoa tu kama unavyo, lakini ujue neno la Mungu linatuagiza leteni zaka kamili ili chakula kiwemo hemani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi kwa jinsi ambavyo unahitaji kujua. Kama utatoa zaka, utatoa fungu la kumi, uwe na uhakika ni kwamba ndani yake anasema nitashusha baraka ambazo zitashuka. Kwa nini? Kwa sababu atakupa kukufikirisha zaidi. Ama zaka haikupi hela, zaka inakupa akili ya kukufikirisha zaidi. Kwa hiyo inavyokupa kukufikirisha zaidi ni kwamba inakupa matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukisoma 11:3 ile 3:11 inasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata muharibu mzao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hatapukutishwa matunda yake kabla ya wakati katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo Ukitoa fungu la kumi, ina maana ulinzi unaingia, lakini ni kwamba ulinzi alafu pia mazingira yako hakuna kitu ambacho kinaweza kikaharibika. Kwa nini? Hivyo vitu ilivyopewa na Mungu ni kwamba ni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vimepewa zaka na malimbuko. Kwa maana hii kwamba ulinzi alafu zaka ni kukuongezea, kukufikirisha zaidi ya wengine. Kwa hiyo unahitaji kujua hicho kitu. Lakini Kumbukumbu la Torati 8 ule mstari wa 18, neno la Mungu linasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, alifanyaye imara agano lake alilowapa baba zake kama hivi leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo sio jambo la kawaida kwa jinsi ambavyo nimekuelekeza namna ambavyo Mungu anakupa kukufikirisha zaidi. Kwa hiyo anavyokupa kukufikirisha zaidi ni kwamba ndani yake ina maana itakupa matokeo ya kupata nguvu ya kuwa tajiri. Kwa sababu unavotoa fungu la kumi, unavotoa zaka, ni kwamba ndani yake ina maana Mungu atakufikirisha, maana yeye ndiye anayekupa nguvu za kusema uwe tajiri. Kwa hiyo ukikataa, ina maana umekataa nguvu za Mungu za wewe kuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima ujue wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lakini unahitaji ujue wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, lazima utambue hivi vitu. Kwa hiyo ukitambua hivi vitu hapa duniani utaishi kwa raha, kwa sababu adui ambaye ni shetani, yeye anafuata sheria ambazo Mungu ameweka. Ndiyo maana watu wamekuwa maskini, kwa sababu ndani yake hawataki kutoa fungu la kumi ambalo litamfikirisha zaidi. Kama ulikuwa unalima kibarua, lakini kesho itakufikirisha kwamba lima shamba la kwako. Kama ulikuwa unauzia ni sehemu kwa mtu, kesho atakwambia fungua biashara ya kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima utambue hivi vitu, lakini tuna muda mchache, tunakuwa na nusu saa. Kwa hiyo muda mwingi kama unataka kutupata, utatupata kwenye namba 0753 697 281, 0753 697 281. Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye utukufu. Sante kwa ajili ya ujumbe wako ambao Baba juu ya wasikilizaji wangu wa Tunduma FM na watazamaji wangu wa Ebeneza TV. Baba, ninakutukuza na kukuamini wewe ambaye ni Alfa, wewe ambaye ni Omega. Sante Yehova kwa ajili ya jina lako na kwa ajili ya uweza wako. Baba, wasikizishe hawa wasikilizaji wangu wa Tunduma FM. Baba, wasikizishe hawa watazamaji wangu wa Ebeneza TV. Na kuhitaji Roho Mtakatifu Baba, wawezeshe katikati ya kujua neno la malimbuko, katikati ya kujua juu ya neno la fungu la kumi au zaka, na kuhitaji Roho Mtakatifu Baba, wawezeshe, wafungulie milango yako mwaminifu, ili waweze kujua na kufaidika zaidi kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwezesho wako na nguvu na mamlaka yako, pokea heshima wewe na adhama ni kwenye kiti chako cha enzi. Wawezeshe simba kabila la Yuda ambao Baba hawajafanya sawa, warehemu, wafanye kwa upya tena, ili Baba waanze kwa upya tena 2025. Na kuhitaji Roho Mtakatifu uliye Bwana, uliye Mwokozi wangu, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea heshima, pokea adhama kwenye kiti chako cha enzi. Mnyenifu wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wangu, ribo kobisa karamokoria ndirikiria masaka, katika jina lipitalo majina yote, pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba Baba na kuamini yote haya, wawezeshe wasikilizaji wangu wa Tunduma FM, wawezeshe watazamaji wangu wa Ebeneza TV, na kuhitaji Roho Mtakatifu uwe pamoja nao katika jina la Yesu. Nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako Yesu, amen.